Sanaa alikuwepo top up actors, wapo top up actors kama Singo Mtambalike, Lichilichi alikuwepo kipindi kile.
Mm. Eh,
Kuna dogo mmoja kwa namjua kwa aitwa Abduli Nzige. Abduli alikuwepo kipindi kile.
eh,
Kulikuwepo kina Baba Abduli.
yeah.
Sijui umenielewa.
Mm.
Ile ndo bado kwa Tanzania ni new vision, hakuna wale watu. Ukijua utakuta kina Mogo Mchungu walikuwepo.
Ni kweli.
Sijui umenielewa.
Yeah.
Walikuwepo kina Zembwela, tulikuwepo kina Kibakuli.
Mm.
Sawa eh? Siwezi nikamzungumzia sana nyama yao kwa sababu kwenye zile linki zetu zile za top up alikuwa bado hajafika fika sana. Walikuwepo kina Bambo kama unakumbuka.
Mm.
Sijui umenielewa. Kwa sisi tulikuwa hatuna makundi. Unajua makundi ni umbea. Makundi ni unafiki.
Sawa sawa.
Makundi fitna, majungu ndo yamejaa. Kwamba mtu anakuweka wewe ufalme, mtu anakuvisha kitu kwenye kichwa chako ili mradi wewe ujione mtu fulani, lakini kumbe sio.
Mm. Mm.
Wewe kwenu Manzese, Masaki hapakuhusu, tulia Manzese.
Okay.
Wewe kwenu Masaki, Manzese hapakuhusu, njoo tembea, salimia, ondoka. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba sanaa yetu ya kipindi hiki haitofika, haitoendelea, na nawaambia kabisa mtu asitegemee sasa kwamba atafanya sanaa atatoboa.
Okay.
Tulitoboa sisi na tukapata kitu, tumetulia.
Eh, bwana.
Unaelewa?
Okay, vipi unazungumziaje? Kama nilivyokuambia sanaa ya sasa imebadilika kidogo. Wewe kama wewe ni mtu miongoni mwa watu ambao tayari walishaipeleka sanaa ya Tanzania kwenye level fulani hivi. Umeona? Kama tumeona hivyo ki East Africa tulikuwa namba 2, tukaja tukaongoza tukawa namba 1, kutokana na hiyo sababu ya muda ndio ikaja ikaondolewa hapo kama ulivyosema. Umeona? Sasa wewe kama wewe una wazo lipi labda au unahitaji ufanye nini ili urudi tena kwenye peak ile ile ambayo ulikuwepo mwanzo na sasa hivi labda uirudishe sanaa ya Bongo ili izidi kukua, kwa sababu umesema hawa wa sasa hivi hawawezi kutoboa. Ni mliotoboa ni nyinyi ambao tayari mlikuwa mshaanza sanaa kipindi hicho. Mimi nahitaji sanaa ya Bongo ikue. Umeona? Kama nahitaji sanaa ya Bongo ikue, sitofurahia kuona hawa vijana wa sasa hivi wakiwa wanaendelea kudidimiza sanaa chini. Nahitaji wewe ambaye tayari ulishaandaa mizizi ya sanaa hii na kuikuza. Kwa hiyo utufikishe pale ambapo Watanzania tunahitaji tufike, of course.
Labda nikujibu kwa makundi kama mawili matatu. Kundi la kwanza, mtu aliyekuwa angeipeleka sanaa ya Tanzania pale alikuwa ni ERIC SHIGONGO.
Yeah. Mm-hmm.
Eric James Shigongo.
Yeah.
Shigongo wakati sisi bado tuko famous kipindi kile, ndo mtu wa kwanza kufanya movie ikatrend sana Tanzania, ilikuwa inaitwa Girlfriend.
Mm.
Lakini baada ya hapo Shigongo kuna kitu alikitengeneza, kwa sababu kuna watu wana Bollywood, kuna watu wana Hollywood, kuna watu wana Nollywood, kuna Wagana wana Gunhood, you know.
Mm. Yeah. Mm. Yes.
Tanani Shigongo akatengeneza kitu kinachoitwa Tollywood.
Mm.
Sijui umenielewa.
Ndio.
Sasa Tollywood ilikuwa ni kama theme
Mm.
ya Mtanzania.
Sawa sawa.
Na mjamaa alipigana sana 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 sana. Inshallah Mwenyezi Mungu ambariki. Bado nadhani ana plani hizo.
Yeah.
Lakini leo uwezo kusema tuna Bongo Movie. Ina maana ukishasema Bongo Movie, mtu Arusha sidhani kama inamuhusu.
Mm.
Tukirudi katika ufalsafa, mtu wa Moshi sidhani kama inamuhusu.
Yeah.
Tukirudi katika tafsiri, Bongo naizungumzia Dar es Salaam only.
Mm. Yeah.
Tusiseme uongo. Bongo naizungumzia Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Sasa kwa filamu kwa kipindi hiki, of course, mimi namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Kwa kipindi hiki watu wanacholia, wanalia huku wakishika vichwa.
Mm. Yeah.
Sisi wengine kipindi hiki tunacheka huku tunapiga makofi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Kibakuli nimekaa almost 10 or 20 years for nothing.
Yeah.
Lakini nilikuwa nafanya production. So very soon nadhani Mwenyezi Mungu akipenda kati ya mwezi wa 4 hivi au wa 5 hivi, nadhani nitakuwa ndo wa kwanza kuniwahi, lakini itabidi tu mtobolee. Mimi na movie nitaitambulisha very soon.
Yeah.